إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. يقول الله سبحانه وتعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. عباد الله، enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, ninakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia naihusia nafsi yangu kunako jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni Waislamu, tupo katika mwezi wa Rabiul Awwal au mfungo sita, mwezi ambao historia inatuonesha ndiyo mwezi ambao alizaliwa au ililetwa nuru ya ulimwengu, baada ya kuwa ulimwengu wa dunia kwa ujumla vikiwa kwenye kiza totoro na kinene, ikiwa watu wanaishi sawasawa na wanyama, mtu mwenye nguvu anamnyongesha mnyonge au kumdhulumu, mwanamke hana thamani sawa na wanyama tu. Ulimwengu ambao ulifika bahala mwanamke anarithiwa baada ya kufiwa na mumewe kama inavyorithiwa mali zingine, mifugo na kadhalika. Ulimwengu ambao ulikuwa ndani ya giza, hakuna elimu, elimu hakuna, lakini hata wale waliokuwa wakielimika waliwafanya wenzao kuwa ni watumwa. Katika zama kama hizo, Allah subhanahu wa ta'ala akamtimiliza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, ili awatoe watu kutokana na viza, kiza cha aina mbalimbali, na kuwapeleka kwenye mwangaza uliokuwa imara na bora, kuwatoa watu kuwa watwana na watumwa, kuwafanya watu, kuwatoa watu wala kuabudu visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ulimwengu mzima urejee kuwa ni watumwa wake Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna mtumwa mwingine kwa mtu mwingine, bali utumwa uwe ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya al-ubudiyya, nao ni utumwa wa kweli kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasifia hali hiyo kwa kusema katika Suratul Rum, sura ya 30 aya 21, anasema laqad manna Allahu 'ala almu'minin, kwa hakika Allah aliwaletea neema kubwa waumini. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pindi pale alipomtimiliza na kumleta mjumbe atokanao na nafsi zao wenyewe, ni mwanadamu mwenzao. Yatlu alaihim ayatihi, mtume ambaye alikuwa akizisoma kwa waumini hao ishara zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuzakihim, lakini pia akiwatakasa na kuonesha ubora upo katika ucha Mungu. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, akiwafundisha kitabu ambacho ni Qur'an, wal hikma, na mafunzo ya hadithi za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, lakini hapo kabla waumini na ulimwengu ulikuwa katika upotovu na upotezi uliokuwa wa wazi kabisa, watu wamepotea.
Uislamu unakuja kusema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Uislamu unakuja kuleta usawa wa kutoangalia rangi ya mtu, kutoangalia cheo cha mtu, kutoangalia taifa la mtu, kutoangalia mali ya mtu, kwamba hapo hakuna utukufu wala ubora kwa mwingine. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, kwa hakika tumekuumbeni min dhakarin, kutokana na mwanaume mmoja Adam, wa untha, na mwanamke mmoja Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tukakufanyeni kuwa ni shu'uban, mataifa mbalimbali, taifa la Palestine, taifa la Amerika, taifa la Masri, taifa la Tanzania, wa qabail, na makabila mbalimbali tofauti tofauti, litaarafu. Hakuna lengo la kudhalilishana, hakuna lengo la kuona huyu ni mbora dhidi ya mwingine. Litaarafu ni kwa ajili ya kujuana tu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora katika mataifa hayo, katika rangi hizo Allah alizokuumbieni nazo, katika makabila yenu, atqakum, ni yule anayomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mambo pia hayakwenda mtu ajisifie kwa ucha Mungu, kuswali na kutoa zaka. La, Allah akasema huwa a'lam biman ittaqa fala tuzakku anfusakum, msijisifie na kutaka nafsi zenu kwamba mimi ni mbora na swali na hiji nafanya kadhalika au na hili. La, bado pia fala tuzakku anfusakum, msitakase nafsi zenu kwamba nyinyi ni watu wema. Huwa a'lam biman ittaqa. Allah bado akaweka kifungo, akafunga jambo la uchamungu pia, yeye ndiye anamfahamu mcha Mungu. Kweli mbora ni mcha Mungu, lakini naye anamfahamu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ulimwengu Allah alimleta mtume kuweza kuyabaini mengi, lakini miongoni mwa ni hayo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alivyoizungumzia kitabu cha Qur'an akasema ni ruhun, ni roho. Qur'ani ni roho. Twafahamu ndugu zanguni Waislamu, bila roho hakuna mwili utakaoishi wala fani lote lile. Allah akazungumza Qur'an katika suratu Az-Zukhruf sura ya 43 24 akasema aya 22, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, na hivyo ndivyo tuleta roho min amrina, kutoka katika jambo letu sisi. Roho hapa ni mwongozo wa Qur'an. Ma kunta tadri mal kitabi wala al-iman, kulikuwa hakufahamiki ni kitabu gani cha kufuata katika zama hizo, wala al-iman, wala imani gani iliyokuwa sahihi katika zama hizo. Walakin ja'alnahu nurun, lakini tukamjaalia mtume akawa ndiyo nuru, ndiyo taa ya kuwaangazia watu, fi dhulumatihim, katika viza vyao vilivyokithiri. Nahdi bihi man nashaa min ibadina, tunamuongoza kwa nuru hiyo ya mtume tumtakaye katika waja wetu, waja wa Allah, katika watumwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo nuru Allah aliyotuletea iweze kutuangazia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafananisha watu wa zama hizo, watu wa zama hizi, watu wa kipindi hicho kabla ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, pamoja na kwamba walikuwa katika kiza kinene, lakini pia walikuwa ni sawa na maiti, hakuna faida kwao. Allah anazungumza hayo katika Suratul An'am sura ya 6 aya ya 122, anasema awaman kana mayitan fa ahyaynaha waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnasi kama mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha. Allah endelea kutukumbusha neema zake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awaman kana mayitan, ama yule aliyokuwa ashakufa tayari, maana hawana faida. Fa ahyainaha, tukampa uhai, tukamhuisha kwa Qur'ani. Waja'alna lahu nuran, Tukamjaalia mwanadamu akawa na nuru ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yamshi bihi fi nnasi, yuwatembea nayo kwa watu kwamba huyu ni Muislamu, tabia yake ni njema, anaishi uzuri na rafiki zake na jirani zake na ndugu zake na mkewe na baba yake na mama yake na kila anayemzunguka. Nurun nurun ala nurun, ni nuru juu ya nuru Muislamu huyu. Kama mathluhu fi dhulumat, je, huyu ambaye anatembea nuru ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mfano la mtu katika kiza, hana muongozo, yuwakwenda tu sabahlala hovyo hovyo. Laisa bikharijin minha, yupo katika kiza ambacho hawezi kutoka. Huu ni mfano wale ambao wameacha mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, huyu ndio mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mal wajibu alaina, ni wajibu upi kwetu sisi kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Ni kutwezana na kuvunjiana heshima za kipindi hichi, hili lafaa halifai, tusherekee maulidi tusisherekee, sahihi siyo sahihi. Ni haya aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ni haya? La hasha wa kalla, la hasha wa kalla, si hivyo ndugu zanguni, bali mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amekuja kutufaa tuwe kitu kimoja. Wa kuntum ala shafa hufrati minan nar fa anqadhakum minha. Allah amealifu baina qulubina, Allah amefanya nyoyo zetu ziwe pamoja Waislamu baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa hivi kwa kutofuata yale yaliyoamrishwa na Mtume sallama, tumekuwa vipande vipande. Imekuwa misimu ya Idi ni misimu ya kuzozana, so misimu ya kutuunganisha. Misimu ya mfungo sita, misimu ya kuzozana, si ya kutuunganisha. Nini alituachia mtume atujadili? Alifikia mafanikio gani katika ulimwengu mpaka vitabu vya kihistoria vikamwandika ndiyo mtu wa kwanza alileta nuru katika ulimwengu, katika ulimwengu wa sayansi, wa tiba, wa jiografia, kila aina ya taaluma katika ulimwengu. Allah, yote haya tumeyaacha. Ukiangalia sayansi ya uumbaji wa mwanadamu, Allah amezungumzia katika Qur'an, min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara. Allah anazungumzia na Qur'an kuonesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuonesha kazi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nini mpaka uumbaji wa mwanadamu Allah anauzungumza ndani ya Qur'an. Tuko wapi na Qur'an? Tuko wapi na mwongozo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika ulimwengu wa jiografia? Mtume wetu pia akafundishwa hayo. Walqamara qaddarnahu manazila hatta ada kalujumi alqadim la shamsi yanbaghi lahu an tudrika alqamar wala lailu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Allah anazungumzia ulimwengu wa jiografia. Allah anasema nimejaalia kwamba mwezi una vituo vyake maalum, lakini jua linakwenda katika muhimili wake linatembea, na pia mwezi unatembea katika muhimili wake hivyo hivyo, na vyote kila kimoja kipo katika eneo lake linatembea, na haviwezi kugongana vitu hivi, haviwezi kugongana. Wa kullun fi falakin yasbahun, kila kimoja on its axis, katika njia yake vinazunguka katika ulimwengu. Elimu hizi tumeziacha, tumekuwa tuko nyuma kabisa. Ni mengi ya kuyazungumza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lakini tuko wapi? Tutathmini uzao wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na sisi tuko wapi katika ulimwengu wa elimu? Jambo la kwanza ambalo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama aliambiwa na kuamrishwa, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyoumba. Tuko wapi na elimu Waislamu? Bali si ni wanyonge, ijapokuwa Waislamu waliposhika Uislamu wao, waliposhika elimu, waliposhika Qur'an na mafunzo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, waliweza kuongoza ulimwengu katika kipindi cha karne zaidi ya 13, miaka 1300. Someni historia, someni wavumbuzi mbalimbali wakina Khawarizm, watu wa hesabu, Watu wa tiba, watu wa jiografia angalieni, watu wa astronomy angalieni. Tuko wapi na elimu? Maulidi yafaa, maulidi haifai. Hitima ipo, hitima haipo. Leo tuswali, kesho tusiswali. Hayo ndio yametushughulisha, na hii ni ghazwatul fikriya. Baada ya ulimwengu kushindwa kuupiga vita Uislamu wakati wa utawala wa Abbasiya pale Andalus, Hispania sasa hivi anaitwa hivyo, Jamia, chuo kikuu cha kwanza ulimwenguni kilikuwa cha Waislamu, Jamiatu Kurdufan, katika mji wa Hispania, Madrid. Someni historia. Tuko wapi na elimu Waislamu? Tuko wapi na elimu Waislamu? Tuko wapi? Tunabishana, lafaa halifai, lafaa halifai. Je, ndiyo nuru ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameituma kwetu tunufaike nayo? Ndiyo hivi? Tumeingia katika vita vikubwa baada ya maadui wa Uislamu kushindwa kuangamiza Qur'an, mafunzo sahihi. Chuo hichi kilikufa kwa kulipuliwa na vitabu vyote vikachukuliwa na wa Magharibi, na walipeleka watu wa mustashriqina ambao walisoma Uislamu, kumbe si Waislamu, wakavuruga hali ya Uislamu mpaka mara ya mwisho mwaka 1922 dola ya Kiislamu ya mwisho inaanguka, dola Uthmania, Ottoman Empire. Waislamu wakawa hawana pa kwenda mpaka leo, hawana kiongozi, hawana dira, ni kubishana tu. Wakaletewa majambo mengi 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 lukuki, wabishane nayo, basi watu waendelee kupiga hatua katika maisha yao. Ndugu zanguni, Allah anatuambia wajibu wetu ni kwamba qul, sema e Muhammad, atiu Allah wa atiu rasul. Anasema al-Imam al-Allama Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema kuna aya zaidi ya 40 ambazo zimefungamanisha kumtii mtume na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na likataja jina la mtume na Allah subhanahu wa ta'ala, kuonesha kwamba jukumu letu ni kufuata muongozo kupitia mafunzo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na tukikengeuka hapo tumepotea. Ndipo tulipo sasa hivi Waislamu. Allah anasema katika suratu Al-Ali Imran sura ya 3 aya 32, qul ati'u Allaha war-rasula fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Sema e Muhammad, mtiini Allah na mtume wake, fa in tawallaw, wakikengeuka, fa inna Allaha, ka Allah, la yuhibbul kafirin, hawapendi wale ambao wenye kukufuru kukengeuka. Hii ndio amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia Allah akasema qul, sema e Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa kweli mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala nifateni mimi mtu sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukumullah, Allah pia atakupendeni. Wa yaghfir lakum dhunubakum, kisha Allah atakusameheni madhambi yenu. Sura ya 3 aya 32 Ali Imran pia inasema hivyo. Haya ndiyo, huu ndio wajibu wetu kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wajibu mkubwa ni huu, kufuata mafundisho yake ndipo kwenye mwangaza, na kuacha mafundisho yake ndipo kwenye kuelekea katika giza kinene. Matatizo yanayokumba Waislamu katika ngazi ya mkoa, katika ngazi ya taifa, katika ngazi ya ulimwengu ni kuacha mwenendo na mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuacha makusudio ya Uislamu ni nini. Haya ndio madhila tukuta mpaka leo tunaishi katika hali mbaya ya unyonge na udhalili. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, la tazalu ta'ifatun min ummati qa'imatan bi amri llah, hatoacha kundi lolote lile katika umma wangu huu, umma Muhammad, qaima, likiwa limesimama kidete, limesimama kidete katika amri, katika mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuweka mbali na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema la yadhurruhum man khadhalahum, hata wadhuru wale ambao atawatenga na kuwasukumizia kwa maadui. Hakuna madhara. Sharti moja tu, kuwa katika msimamo wa kumfuata mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. La yadhurruhum man khadhalahum, kamwe yule atakayewatenga hata wadhuru kitu. Ulimwengu mzima ututenge, Jamii yote, lakini endapo tuko na Allah subhanahu wa ta'ala, basi hatudhurika. Kisha akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au man khalafahum, au hata atakaye wakhalifu, bwana mimi sitaki kuona na watu hawa bwana, pita na wakati, pia hata Uislamu utapata madhara yote yale. Hatta atia amru Allahi, mpaka itapokuja amri ya Allah siku ya Kiyama. Wa hum dhahiruna ala nnas, bali Waislamu watakuwa ndio juu wanaoonekana kwa watu. Liyudhhirahu ala dini kullihi, watakuwa wao ndio wako juu katika ulimwengu. Tuko wapi? Tujipime. Sharti ni moja tu, kufuata muongozo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatoa kemeo kwa wale ambao wataachana na mafunzo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wakaona pita na wakati hayana maana. Katika sura ya 16, sura An-Nahl, sura ya 16 aya ya 112, Allah anasema walaqad jaahum rasulun minhum fakadhabuhu faakhadhahumul adhabu wa hum dhalimun. Walaqad jaahum, anatoa mfano waliokuwa kabla yetu, umma wa Musa, umma wa Isa, Nuhu na wengineo. Walaqad jaahum rasulun minhum, walijiliwa na mjumbe kutokana wao wenyewe. Fakadhabuhu, wakamkadhibisha mrongo yeye, hawakufuata yale aliyokuja nayo. Fa akhadhahumul adhab, ikawachukua adhabu kali, udhalili, unyonge, udhaifu ukawachukua kwa sababu ya kuacha mafunzo ya mitume wao. Na ndivyo hali hii inaendelea mpaka leo. Wahum dhalimun, lakini licha ya unyonge huu bado walikuwa wamedhulumu nafsi zao wenyewe, pata adhabu. Adhabu hii inawastahiki wa kuacha mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim barrul karim. Alhamdulillah thumma as-salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Na kuhusiani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia nahusia nafsi yangu na kujambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani si vinginevyo wamefuzu na kufaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ni wajibu wetu kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni kumfuata katika kila hatua ya yale aliyofundisha, katika tabia zetu na maisha yetu ya kila siku, katika miamala yetu ya biashara zetu, katika mahusiano yetu ndani ya familia na watu wetu wa karibu, katika misiba yetu yenye tunafuata muongozo wa mtume, katika harusi zetu na furaha zetu tufuate muongozo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huku ndiko kwenye mafanikio, na kinyume cha hapo ni udhalili na unyonge na udhaifu. Na usia wa kwanza wa Mtume sallama kama Allah alivyomwamuru ni elimu. Tumeiacha elimu, na elimu bi akmaliha, si elimu tu ya kufahamu Qur'ani na hadithi, la hasha wakalla, bali ni kwa ujumla wake. Ulimwengu umetutenganishia elimu hizi, ikawa kuna elimu ya dini, elimu ya sio dini ya secular, lakini majambo hayako hivyo. Uislamu unazungumza elimu, ndio katika Qur'an, ndio maana kuna kila aina ya elimu. Kwa hiyo tunatakiwa ili tuweze kupiga hatua, lazima tujikite katika elimu. Tusidharau elimu yoyote ile, iwe ni ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndio ipewe kipaumbele ambayo ni ya lazima, na elimu mbalimbali za fani mbalimbali. Hapo ndio kwenye utukufu wa Waislamu. Hapo ndipo Waislamu walikuwa na utukufu kupitia elimu, wala si nyanja nyingine kabisa. Na ndiyo utukufu wa mwanadamu dhidi ya viumbe wengine wote ni elimu. Ndio utukufu wa mwanadamu dhidi hata ya malaika, kwa baadhi ya wanazuoni, ni elimu. Elimu ikiachwa hakuna utukufu wa mwanadamu, bali ni sawa na mnyama tu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma la tad'an dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafaita. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana Wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.